Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno andika subscribe na tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma tokea siku ya juzi, jana na leo ni juu ya bwana mkubwa Baba Levo kutabiri kifo kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, tena kifo hicho kitakuwa ni cha ndege. Ifahamike kwamba moja ya story ambazo watu wengi wamekuwa wakizizungumza sana, hii ni baada ya posti ambayo ameposti bwana mkubwa Baba Levo kusema ya kwamba kila siku naota ajali ya ndege East Africa, na tabiri kwamba mwaka huu 2024 itatokea ajali ya ndege ukanda wa Afrika Mashariki na atakufa superstar mmoja kutoka hapa nchi kwetu Tanzania. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kumake headline sana na watu wengi wamezungumza kusema kwamba Baba Levo sio mara yake ya kwanza kuzungumza kitu cha namna hii. Huu mwaka sasa ni wa pili akiwa anazungumza juu ya utabiri wa ndege ambayo itakayopata ajali, huku akimhusisha bosi wake Diamondplatnumz. Kuna nini hapa? Watu wamesema ya kwamba kwa sababu bwana mkubwa Baba Levo yupo karibu sana na ndugu yetu Diamondplatnumz, huenda ikawa labda kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviona kwa ndugu yetu Diamondplatnumz, huenda ndicho hicho ambacho kimepelekea bwana mkubwa huyu kuzungumza kauli kama hiyo. Ifahamike kwamba bwana mkubwa Baba Levo alishawahi kuzungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na bibie Zuchu kuwa Diamondplatnumz anamfanya kama baba yake mzazi tokea baba yake amefariki mwaka 1999. Diamondplatnumz amekuwa ni mtu wa karibu sana kumsaidia mambo mbalimbali especially katika swala zima la maisha yake. Kwa hiyo Diamondplatnumz na ndugu yetu Baba Levo ni watu wana ukaribu mkubwa sana. Huenda hata hiki ambacho amekizungumza ndugu yetu Baba Levo kikawa ni kitu ambacho kama vile anatabiri kifo cha ndugu yetu Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kusambaa sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana juu ya ndugu yetu Baba Levo. Wengine wakisema kwamba Baba Levo yuko sahihi kwa hiki ambacho anakizungumza, kama hapo ambavyo nimekuambia kwamba wana ukaribu na bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini wengine wamesema kwamba ndugu yetu Baba Levo amekuwa ni mtu wa kuzungumza tu maneno ya ovyo ovyo kwa mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoka kuelezwa kwamba endapo kama atakosa kitu cha kuzungumza basi anajikuta tu akiropoka na kuzungumza chochote, kwa sababu yeye ni superstar, basi amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana juu ya kile ambacho anazungumza. Kwa hiyo watu wapuuze juu ya hiki ambacho anakizungumza, kwa sababu sio mara yake ya kwanza kuzungumza kitu kama hichi. Miaka kadhaa hivi nyuma alishawahi kuzungumza kitu cha namna hiyo, lakini hakuna chochote ambacho kimetokea. Lakini tunaona mwaka huu 2024 amerudia tena kile kile ambacho alizungumza miaka ya nyuma. Kwa hiyo tupuuze kwa hiki ambacho anazungumza, japokuwa wengine kama nilivyokuambia hapo wanamuunga mkono ndugu yetu Baba Levo kusema ya kwamba huenda hiki ambacho anazungumza ni kitu cha kweli. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamondplatnumz hajazungumza chochote juu ya kauli hii ambayo inaenea kwa mitandao ya kijamii. Badala yake watu wamezungumza kusema kwamba huenda bwana mkubwa Diamondplatnumz kama hivi anamkataa hivi ndugu yetu Baba Levo kwa muda mrefu sana. Hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoka na kuelezwa kwamba Baba Levo sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anapokea deals nyingi sana mbali na Diamondplatnumz. Kwa hiyo na Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusikilizwa na kusujudiwa chenye ambacho yeye anazungumza. Kwa hiyo anapomwona mtu ambaye yupo naye karibu alafu anakuwa na mambo mengi huwa anaachana naye. Fahamu ya kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana ambao walikuwa karibu na ndugu yetu Diamondplatnumz aliachana nao kwa mambo kama hayo. Kwanza kabisa alikuwa Kiuboy Msafi, alipokuwa amepata deals nyingi sana Diamondplatnumz aliona kwamba kama vile huenda ikawa ni dharau, akaachana naye. Tunakuja tunamuona ndugu yetu Harmonize naye alipokuwa na amini chini ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, pale ambapo deals zilipokuwa zimeongezeka kwa upande wake Diamondplatnumz aliona kama vile amcrush hivi. Kwa hiyo Diamondplatnumz ni mtu ambaye anatamani sana unapokuwa chini yake basi uishi kupitia yeye na wala kusiwe na mtu mwingine yoyote yule ambaye utamsupport mbali na yeye Diamond. Kwa hiyo Diamondplatnumz kwa sasa hivi na ndugu yetu Baba Levo amekuwa kama vile kuna umbali fulani hivi ambao wameutengeneza, japokuwa watu wanasema kwamba Diamondplatnumz na Baba Levo kiukweli kuachana itakuwa ngumu, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana huenda kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kwamba ni kweli Diamondplatnumz na ndugu yetu Baba Levo wana kaumbali fulani hivi hivi sasa.
Sana sio kama zamani venye ambavyo tulivyokuwa tunawaona wawili hao wakiwa karibu wakisapotiana mambo mbalimbali na kutoa ngoma na mambo mengi sana ambayo walikuwa wanafanya wawili hao. Kwa hiyo ndugu yetu Baba Levo baada ya kuzungumza kitu cha namna hiyo, watu wengi wamezungumza mambo mbalimbali kusema kwamba huenda ikawa labda anatafuta trending ili arudi kuwa karibu na ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwa hiyo kauli hii ambayo ameizungumza, watu wengine wakiwa wanaisubiri kwa hamu, lakini wengine wakiwa wameipuuza juu hiki ambacho amezungumza ndugu yetu Baba Levo. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza Baba Levo kutabiri juu ya kifo cha Diamond Platnumz, unadhani kwamba itakuwa sahihi kwa upande wake? Drop a comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope enjoy mwanzo mpaka mwisho update hii. Fahamu kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe, vilevile na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tuna post habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Hivyo.